KASACO Update.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ungana nami Adela Thomas katika makala fupi ya hatua 15 katika siku 100 za muhula wa pili wa Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya CCM ya 2025 mpaka 2030. Tumefungua ukurasa mpya wa matumaini kwa taifa letu. Safari ya utekelezaji wa Dira 2050 imeanza. Azma ya serikali nitayoiunda pindi nitakapopata ridhaa yenu ni kuona mabadiliko yanayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Tutazingatia kazi na utu kwa kila Mtanzania. Nikipata ridhaa ya wananchi kupitia uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba 2025, katika siku 100 za uongozi wangu, nitasimamia utekelezaji wa hatua zifuatazo kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Tutaanza rasmi kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote kwa kuanzia ndani ya siku 100. Tutazindua rasmi mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianzia kwa wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa bima wa taifa. Serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya magonjwa yasiyoambukizwa kama vile ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa na ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Kuanzia sasa ninapoongea, ni marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zake hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa. Serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya mama na mtoto. Tutaandaa mkakati madhubuti na sayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la tatu anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika bila shida yoyote. Tutazindua mkataba National Skills Compact wa kitaifa wa ujuzi kwa viwanda, mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi TVETS na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha mafunzo na mahitaji ya sekta kipaumbele, kuanzia na nishati, tehama na viwanda vya kuongeza thamani. Tutaajiri walimu wapya 7,000 kwa masomo ya hisabati na sayansi. Nitazindua mfuko wa ajira kwa vijana na wanawake wenye thamani ya shilingi bilioni 200 ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya biashara ndogo na za kati, kuwezesha uendeshaji wa kampuni changa. Nitazindua programu maalum ya kurasimisha sekta isiyo rasmi kwa mama lishe, usafiri na usafirishaji na wajasiriamali wadogo wadogo. Tutaanzisha programu maalum ya ujenzi wa mitaa ya viwanda kwa kila wilaya yenye kulenga kuzalisha ajira kwa Watanzania kupitia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, madini na misitu pamoja na vifaa vya ujenzi. Tutaanza utekelezaji wa grili ya taifa ya maji kwa lengo la kuwa na vyanzo vya uhakika vya maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kilimo, mifugo na biashara. Grili ya taifa ya maji itahusisha vyanzo vikubwa vya maji kutoka maziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa pamoja na mito mikubwa nchini. Tutazindua miradi ya haraka ya nishati ikiwemo umeme vijijini kwa kutumia nishati jadilifu, solar wind, nishati safi ya kupikia. Hatua hii itapunguza utegemezi wa kuni na mkaa na kuhifadhi mazingira. Kuongeza kasi ya ujenzi wa barabara kwa viwango vya lami na zege katika maeneo ya mijini na vijijini. Tutaanzisha mfumo rafiki wa uwajibikaji ambapo mawaziri, wakuu wa mikoa na watendaji wengine wa serikali watatoa taarifa na kujibu maswali kutoka kwa wananchi kwa njia ya kidigitali na SMS bure. Tutaanzisha mazungumzo ya wadau wakiwemo asasi za kiraia, viongozi wa dini, Wafanyabiashara na vyama vya siasa kuisha na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Na huu ndo mwisho wa KASACO Update. Ulikuwa nami katika makala fupi hii ya hatua 15 katika siku 100 za muhula wa pili wa Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2025 mpaka 2030. Ulikuwa nami Adela Thomas katika makala hii. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.